Tunakianza. Mie naitwa David ama ukitaka uniite Devi.
Mhm.
Mi niko sawasawa kabisa. Leo nimepata kualikwa hapa na mwalimu wangu na tutapata kuchanganua mada kadhaa ambazo tutakuwa tunakuandalia kweli kweli, na kama utakuwa na swali basi utaweza kulituma pale na tutaweza kukujibu swali lako moja kwa moja kutoka hapa studio.
Naam. Naam.
Hii ndio studio yetu, mpenzi mtazamaji, tunakupenda sana na karibu.
Mhm. Naam. Naam. Naam, naam. Haujatuambia umetoka wapi Kenya, ni biashara gani labda unafanya hapa duniani. Unajua kila mtu ako na zile biashara zenye anafanya.
Sijui niseme nimetoka wapi sababu mimi nimeishi Mombasa.
A brief, kitu tu kidogo kukuhusu.
Kitu kidogo kunihusu, mi ni mwanarika, niko single, unaona.
We ni mwanarika. Naam. Aha. Na Yesu.
Alafu kitu ingine mtazamaji, mi niko na Yesu.
Amina.
Hakuna kitu ingine, I owe Jesus.
Amen.
Even if I lose everything, bora tu niachiwe Yesu.
Naam.
Mi niko sawasawa kwa sababu Yesu is comfortable to start everything.
Ndiye njia. Mm. Naam.
Even if you lose everything, ubaki na Yesu, itakuwa sawasawa kwa sababu unaweza anzia chini kabisa, bora ukiwa na Yesu na kufikisha huko juu.
Naam. Mm. Mhm. Mhm.
Ili ukibaki na pesa bila Yesu utaanguka chini.
Naam. Mm. Naam, naona utaenda kwa mada na bado hatujaingia kwa mada. Sasa na hapo ndipo swali langu siku ya leo kwa mwalimu wangu linakuja.
Sio
Je, mbona kuna mahangaiko mengi sana hivi katika ulimwengu wa sasa? Mbona watu wanataabika? Mbona kuna vita nyingi? Mbona hakuna maelewano? Nyakati zimekuwa ngumu. Je, waweza tuambia kwa kifupi kwa dakika kama ya 10 hivi ambazo tutakuwa katika hiki kikao, tuchanganie kupitia neno ya kwamba mbona kuna uzito katika maisha namna hii?
mwalimu, ni kwamba hicho sio kitu kipya wala sio kitu ambacho ni kigumu wala si kitu kigeni kwa wanafunzi wa Biblia na wanafunzi wa unabii.
Naam. Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Wanajua wakati mmoja Yesu akawapa wanafunzi ishara, akawaambia aje, tazama,
Mhm. Mm. Mhm. Naam. Mhm.
ukifika ni wakati ambao utakaribia wakati wa Yesu kurudi.
Mm. Mm.
Akawapa ishara kadhaa ambazo zitatokea.
Mhm.
Mwalimu wangu, ni kitabu kipi?
Naam. Naam, nataka unielezee kitabu kipi tujue.
Mwalimu, angalia Yesu, wanafunzi wakiendea Yesu wanamuuliza, nao utakuwa ni wakati upi ambapo hizi ishara zitakapotokea?
Mhm. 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 Mhm.
Anawaambia hivi, tazama, watakuja makristo wengi uongo.
Naam. Mhm. Naam.
Mwalimu akawapa ishara ingine, ndugu atamkataa ndugu yake.
Naam. Mhm. Naam, ndo hayo mahangaiko ambayo naona katika ulimwengu wa sasa, na ndo nataka kujua mbona kuko hivi?
Au ndio mahangaiko unaona hayo? Sawa sawa. Mbona kuko hivi?
Naam, watu vita, kila mahali kuna vita. Hasira imejaa kwa watu.
Mbona kuna vita, watu wamejawa hasira?
Naam. Eh? Mhm.
Mwalimu, hizo ni vitu ambazo Yesu aliweza kuzungumzia wasiwasi, na akasema kwamba hizi ni vitu ambazo zitaonekana, na ni kweli Yesu hakuwa anacheza na alikuwa ameyaonea yale.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Naam, naam.
Yesu akawaambia,
Mhm. Naam, Matendo ya Mitume ngapi?
mwalimu kidogo, Yesu akawaambia wanafunzi wake, kabla nifike kwa maneno ya Biblia, kwanza na kuelezea
Naam. Aha. Naam. Pia unalosema liko katika Biblia. Aha.
ninalolisema ni kwamba limeandikwa.
Naam.
Yesu
Mhm.
anawaambia wanafunzi wake ya kwamba kutatokea manabii wengi uongo ambao watakuja kwa jina langu na wataweza kuwachukua wengi.
Aha. Naam. Mhm.
Unaona mwalimu?
Nakuona, naelewa kabisa.
Mwalimu waelewa?
Eh.
Haya, Yesu akawaambia, tazameni hao makristo wasiwadanganye.
Mm. Mhm.
Na nikuulize swali mwalimu wangu, ni kwa
Niulize, niulize. Mm.
nini Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba hao makristo uongo watawadanganya wengi, ilhali watu wapo na ni wa Yesu, Yesu asiwajulisha kwamba au ni wa uongo?
Mm. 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 Aha. Nimepata swali lako. Ati kwa nini watakuwa manabii wa uongo na Yesu atakuwa?
Kutakuwa na manabii uongo na basi watapata kuwadanganya wengi.
Naam.
Yeah.
Eh, eh.
Basi mbona Yesu hakuwapa clue ya kwamba hao manabii wa uongo watakuwa hivi? Maana alisema vizuri kwamba wataitisha moto kutoka juu, na ni kweli ule moto utashuka.
Mm. Mm.
Na ni
Lakini hatujafika hapo.
mwalimu, tushafika tayari.
Wewe umeona mtu ameitisha moto?
Mwalimu, kule kwetu kuna nabii mmoja alikuwa anaitwa Mary Kagendo.
Mhm.
Alitisha mwezi na ukashuka mpaka chini.
Mm. Mwezi.
Mwezi.
Ha.
We saw it seriously.
Wewe ulikuwa hapo?
Yeah.
Ule Huu mwezi ambao tunauona juu.
Unashangaa.
Nashangaa.
Imagine it was such a miracle.
Sasa alikuwa wa uongo aje?
Mimi sijasema alikuwa uongo au ni wewe umesema kwamba hatujafika hapo, ila nataka kukuonyesha kwamba ako bado, ila alipata ajali akitoka huko la, ila ako sawa sawa.
Bado huyo ako, huyo. Na anaweza itisha. Samahani. Okay.
Najaribu kuangalia kitabu chenyewe mwalimu.
Huyo ni mnoma bana.
Sijui kama producer wetu alikuwa pale hiyo siku.
Huyo namjua mimi.
Ulikuweko? Basi mpiga picha wetu anasema pia yeye alikuwa pale kwenye ukaona mwezi?
Wajua mwezi washuka kutoka juu mwalimu.
Mwezi. Mtazamaji wangu bana, wasikia kwamba kuna nabii ambaye aliitisha mwezi kutoka mbinguni. Mwezi ukashuka. Hilo sio jambo rahisi bana.
Mwezi unashuka.
Hilo sio jambo la rahisi. Hilo ni jambo la kunini. Mimi naona kama mlifungwa, mlidungwa kifunga macho.
Yeah. Mwalimu, ila hata kama ni kudungwa kifunga macho, Yesu hakusema tutadungwa kifunga macho, ila alisema wataitisha na mtaona.
Hamkuona. Haya, ndio hii Mathayo 24.
Ushaipata? 24 mwalimu.
Yasema Yesu siku za mwana wa Mungu kurudi. Ama
Hebu nisomee.
Mathayo 24. Sijui kama hapo ndio Yesu anaongea kuhusu hapa once again teachers of the law.
Basi mtakapo mwalimu nishaipata.
Ushaipata? Ni ngapi hiyo?
Nishaipata mwalimu. Mwalimu ni hiyo tu 24 Mathayo. Tuanzie 3 mwalimu.
3.
Mwalimu.
Nasoma kwa Kiingereza alafu nipe usome kwa Kiswahili.
Mwalimu, twende mstari moja moja basi.
Naam.
Haya.
Mathayo ni 23.
Sikiza vizuri mtazamaji.
Mathayo ni 23, mstari wake ni wa kwanza.
24 mwalimu, samani, 24 mstari wa 3.
24. Naam. Mstari ni wa 3.
24.
Yasema hivi. Kwa Kiingereza nitasoma kwa sababu ya watazamaji wengine wangu hapa wa
Soma kwa Kiingereza sababu tuna wale wazungu wanaochi, Na tunashukuru sana kwa wale mko live tunaona.
Naam, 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 naam.
Mungu azidi kuwabariki na wazidishie baraka.
Kabisa. Na kabla tumalize tutawaombea.
Na tutawaombea, Mungu atawabariki.
Naam. Haya, kipaza sauti changu chaanguka.
Mwalimu, majaribu kidogo tu hayo.
Yasema naam, yasema hivi Matthew 24 from verse 3.
Yasemaje? Yeah.
Troubles and persecutions.
Yeah.
As Jesus sat on the Mount of Olives,
Basi Yesu alikuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni.
the disciples came to him in private.
Wanafunzi wakamuendea faragani.
Yasema hivi, tell us all this will be, they asked, and what will happen to show that it is the time for your coming and the end of the age?
Wanafunzi wa Yesu basi wakamuuliza,
Naam.
tuambie mambo haya yatakuwa lini na ishara gani itakayoonyesha kuja kwako na mwisho wa nyakati?
Naam. Naam.
Mwalimu wangu, huyo ni Yesu anaulizwa na wanafunzi wake.
Naam. Huyo ni Yesu. Hao ni wanafunzi. Naam. Aha.
Sasa wanafunzi wanataka kujua haswa ishara za kuja kwake Yesu.
Kutakuwa aje?
Naye sijui mpenzi mtazamaji kama unauliza ishara za kuja kwa Yesu zitakuwa zipi. Tayari tunakupa mtazamaji.
Naam.
Na nashukuru sana umefanikiwa leo kufika na kujua ishara za kuja kwake Yesu.
Uko. Naam.
Kama ni mara yako ya kwanza, Mungu atakubariki na Mungu akuongoze kwa hili.
Amina.
Mwalimu,
Naam, naam.
naomba kwanza tuanze kwa sala.
Naam. Kwa sala.
Mwalimu, tupe ombi.
Niwape ombi. Haya, tuamini kwa pamoja na tuombe. Baba uliye mbinguni, jioni ya leo tuko mbele zako. Asanti kwa sababu umetuelekeza mahala hapa kupitia Roho wako Mtakatifu. Asanti kwa sababu ya kutujalia uhai, asanti kwa sababu ya kutujalia neema, asanti kwa sababu ya kutujalia pumzi, asanti kwa sababu ya hiki kikao ambacho tumeandaa jioni ya leo. Baba, tunapoanza, tunaomba uanze pamoja nasi. Tupe maneno ya kuongea, yale ambayo yataweza kuwa ya kutujenga Na ya kutufahamisha ya kwamba ni majira tumtafute Yesu kwa undani ili tusije tukaachwa katika siku ya mwisho. Baba, tunapoendeleza haya mazungumzo, tunaomba ya kwamba utuwezeshe kuelewa sisi pamoja na watazamaji wetu, na ili wewe ukaweza kupokea sifa na utukufu mwishowe wa haya yote, na tutakapomalizia bado tutakumbuka kusema ni asanti. Bwana, tunaomba utuongoze, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Asante.
Amina.
Mwalimu, twende mstari wa 4 haraka haraka, kwa haraka eh.
Naam. Mstari wa 4 wasema hivi. Jesus answered, "Be on your guard and do not let anyone deceive you."
Ndio mwalimu.
Naam.
Akasema, Yesu akawajibu, jihadharini, msije mkadanganywa na mtu.
Naam. Naam.
Ehe, mwalimu, mstari wa 5.
Mstari wa 5 wasema hivi. Many men claiming to speak for me will come and say, "I am the Messiah," and they will deceive many people. Mstari wa 6.
Mwalimu, wa 5.
Naam.
Maana wengi watatokea, maana wengi watatokea wakisema kila mmoja kwamba yeye ndiye Kristo, nao watawapotosha watu wengi.
Naam.
Mwalimu, sasa nakuuliza,
Naam, naam, naam. Kama nimepotoshwa.
wengi watakuja kwa jina la Kristo na watawapotosha wengi. Hapo kuna unabii ambao tutakuja kuangalia siku ingine.
Aha.
Au ni kina nani wanakuja kwa jina la Kristo?
Bana.
Kwa sababu tayari wapo, hakuna hizo ishara zingine zipo na hao pia wapo.
Wapo. Naam, naam, naam. Aha. Naam.
Kwa hivyo nataka tuangalie kwa kina huo mstari wenyewe, huo mstari tuangalie kwa kina.
Naam. Watano. Naam.
So you should analyze that line.
Naam, naam, naam.
Yeah. Haya mwalimu, tuende mstari unaofuata.
Twende mstari wa 6. Matthew chapter 24 verse 6. Mwelekezi wangu, zikifika dakika 15 utatuambia ndio tumalizie. Haya, tuendelee kiasi. You are going to hear noise of battles close by and the news of battles far away.
Mtasikia juu ya vita na fununu za vita, lakini msifadhaike, maana haya hayana budi kutokea, lakini mwisho wenyewe ungali bado.
Naam. Naam. Naam, that but do not be troubled, such things must happen, but they do not mean that the end has come. Kwa hivyo mwisho bado. Watu wakule mtori.
Mwalimu, wasikia mahangaiko tayari umeyasema, yapo
Naam. Naam. Yapo tumeyasikia.
na yataendelea. Umesikia Kenya ikipigana na Ukraine, Russia sijui wewe umesikia hizo zikipigana, umesikia Kenya sijui na Al-Shabaab sijui hivyo, si umesikia habari za vita?
Na Russia. Naam. Kongo kuna vita kila wakati.
Tayari hiyo ishara ishatokea.
Naam. Israeli pia wana Hamas.
Unaona wengi
Naam, vita. Hata mitetemeko. Labda hata neno la sema.
mitetemeko ya ardhi mingi.
Naam. Tsunami.
Mwalimu, tuende mstari mwingine.
Mstari ni wa 7, Matthew 24 verse 7. Countries will fight each other. Kingdoms will attack one another. There will be famines and earthquakes everywhere. Kwa hivyo mpaka hapa tuko bado tukae tu rada. Kanaweza naam.
Taifa moja litapigana na taifa lingine, ufalme mmoja utapigana na ufalme mwingine.
Naam.
Hapa na pale patakuwa na njaa na mitetemeko ya ardhi.
Ardhi.
Yote hayo ni kama mwanzo wa maumivu ya kujifungua mtoto.
Naam.
Mwalimu,
Yeah, mstari wa 8 wasema ya kwamba all these things are like the first pains of child at birth.
the first pains, the first pains.
Labors.
Yeah. Yaweke hayo maneno katika mabano kwa ni mwanzo, mwanzo.
Naam. Mwanzo.
Mwalimu, huo ni mwanzo tu.
Yaani yale ambayo tunasikia saa hii katika mataifa.
Kama tungekuwa na mama hapa angetueleza
Naam, washaelewa wenyewe ni wazazi.
first labor, what is that, Hiyo ni ya kwanza.
Ni uchungu.
Sasa tungetaka kujua wa pili, wa tatu, wa nne na watano na wa mwisho. Sasa niambie, huu ndio tu mwanzo huu. Mwalimu, tayari ushaanza kuona mahangaiko mengi. Ile huu ndio mwanzo mwalimu.
Naam.
Waona? Sasa bado kuna mengi ambayo yanakuja kutokea. Unaona kuna wasiwasi mingi, eh? Kuna mambo mingi tu, ila bado.
Naam.
Mwalimu, soma mstari unaofuata.
Tumalizie. Sawa, Mathayo 24. Then you will be arrested and handed over to be punished and be put to death. All nations will hate you because of me. Mstari ni wa 10. Many will give up their faith at that time. They will betray one another and hate one another.
Asante.
Aha.
Umesikia mwalimu?
Nimesikia.
Kisha watawatoeni ili mteswe na kuuawa.
Naam. Mm.
Mataifa yote yatawachukieni kwa sababu ya jina langu.
Mm. Naam.
Tena wengi wataniacha, wataiacha imani yao,
Mm. Ah.
watasalitiana na kuchukiana.
Naam. Mm. Mambo ambayo tunayatazamia kwa sasa.
Mambo ambayo kweli kweli tunayaona.
Naam.
Ukitoka pale sema ni Mkristo, eti unahubiri Kristo, wachache tu watakusikiza wale ambao wanamfahamu Kristo, ila sio wengi ambao watataka kujua huyu Kristo ni nani.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mm.
Ila naomba mwalimu, naomba ya kwamba
Naam. Mhm.
tukija kuendeleza hiki kikao, tuwavute wengi kwa Kristo.
Ndio tunavyoanza kufanya vile.
Hivyo tushaanza, na naona tumalizie.
Naam. Tumalizie mstari wa 12, tumalizie 14. Such will be the spread of evil, that many people's love will grow cold. 13. But whoever holds out to the end will be saved. 14. And this good news about the kingdom will be preached throughout all the world for a witness to all nations, and then the end will come.
Asante.
Hiyo ni mstari wa 14, Mathayo 24. Naam.
Basi kwa haraka watatokea manabii wengi wa uongo, watawapotosha watu wengi.
Naam. Naam. Naam.
Mwalimu kidogo, watawapotosha watu wengi wa uongo, watawapotosha watu wengi kwa sababu ya ongezeko la uhalifu, upendo wa watu utafifia, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Naam. Naam.
Ila kabla ya mwisho kufika, hii habari njema tu itahubiriwa, na ni habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kama ushuhuda wa mataifa yote.
Mm. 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 Hadi mwisho. Naam. Naam.
Mwalimu, tukifunga kitabu hiyo ni Mathayo, ilikuwa Mathayo 24.
Mhm.
Ambapo tunaangalia hii habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote.
Naam.
Tunataka hii habari njema ya ufalme ni gani?
Mhm.
Kionjo tu.
Mm.
Hii habari njema ya ufalme tunataka kujua hii itahubiriwa ulimwenguni kote ni habari gani, na kwamba huo ufalme ni ufalme upi, na tutaenda kuishi aje, Na tutaishi kwa muda gani, na kabla tuishi huko kwa ufalme, ile jehanamu
Mhm. Ndio gani? Naam. Mhm. Upi? Naam. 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 Mhm. Haya mateso na mataabiko tunayoendelea nayo saa hii yatakuwa yameisha?
ni ya nini? Atakuwa yameisha?
Mm.
Je, shetani atakuwa wapi?
Mhm. Mhm.
Ulimwengu wa dhambi utakuwa wapi?
Mm. Mhm. Mhm.
Hayo ni maneno ambayo tutakayofanya,
Naam.
ila ni wakati ujao.
Mhm.
Kwa sasa naona tumalizie mwalimu.
Naam. Tutamalizia na hatujamalizia, tumefanya tu kupata taswira kidogo kuhusu yale ambayo tunafaa kuwa tukiyachanganua, na tumeanza kwa kitabu cha Mathayo na tutaendelea hapo mbele tuweze kujua mengi ambayo yako katika hii Biblia. Na ni vizuri ujue ya kwamba kama bado wewe haujaanza kusoma neno, utaachwa nyuma katika hii misimu. Hii ni misimu ya kusoma neno na kukaa katika maombi na kutenda wema. Tutaachia kwa hapo. Kwa majina, mimi ni Boniface Mwaniki Njogu, ndiye mwandalizi wa hiki kikao, na nilikuwa na yeye David ambaye ni mwalimu wangu wa lugha na pia wa maswala ikifika ni Biblia. Tutakuwa tunachambua kabla huu mwaka uishe. Najua utakuwa umeelimika na umefahamika. Ungependa kuuliza swali, ungependa kutoa maoni yako, ungependa pia kutualika pahali ambapo upo, tuweze kuchambua chambua huo wakati utaweza kutufikishia katika nambari ambayo inaonekana kwenye screen. Kwa sasa tutaomba, alafu tuweze kumalizia kikao. Utatuombesha?
Mwalimu naombesha.
Naam.
Haya, tupige dua, tuamini na tuombe basi.
Naam.
Baba Mwenyezi Mungu, ni asante kwa somo tupata kutufikisha. Wacha sifa na shukrani zikurudie. Baba, ni asante na weka mtazamaji kwa mikono yako.
Naam.
Mungu kapate kumwezesha anapoendelea kuangalia na kutafakari haya, mpe nguvu na uwezo. Mungu ni asante kwa huu wakati. Mungu, tukipatana tena, kawe pamoja nasi, kasaidia mtazamaji akiendelea kufuatia vipindi zetu, ukawe pamoja naye. Kwa naomba kupitia jina lako Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen.
Amina. Hadi wakati mwingine, asanteni sana.
Haya.